Naitwa Kenan Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo hii tulikuwa tunapokea treni yetu ya kwanza ya abiria, treni ambayo imeletwa hapa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambayo ilikuwa ni ahadi yake kwa wananchi wa jiji la Arusha. Ndani ya miaka yake mitano tumeshuhudia ujio wa treni hii ndani ya jiji la Arusha. Treni hii kufika Arusha kwanza inakwenda kufungua fursa za kiuchumi kwa wananchi wa jiji la Arusha. Kwanza tumeona gharama ni nafuu sana. Kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam nauli ni 16,000, lakini mtu kama atasafiri kwa usafiri mwingine analipa 36,000 na gharama kubwa zaidi. Lakini hii inathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais aliposema tumeingia uchumi wa kati, ndio tunaona baadhi ya vitu vikishuka bei, kama kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Ni treni hii unakuwa unatalii kwa sababu utaona milima, utaona mito, kuna kulala, kuna kila aina ya starehe ambayo utaipata ndani ya treni, na mwananchi anaruhusiwa kutumia usafiri wowote ambao atapenda kutumia, lakini mimi ningemshauri usafiri wa treni ni salama zaidi, ni usafiri wa gharama nafuu na ni usafiri ambao unasafiri ukiwa umestarehe. Kwa wananchi wa jiji la Arusha tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na azidi kutuletea maendeleo makubwa, kwa sababu kazi ambazo amezifanya rais wetu ni kazi kubwa, ni kazi zilizoacha alama, ni kazi ambazo zinaonekana. Takriban miaka 30 hatukuona treni, ila ndani ya miaka mitano ya Dr. Magufuli leo hii treni imefika Arusha. Kwa hii ni historia nyingine ambayo imeandikwa kwa wananchi wa jiji la Arusha. Mimi nizidi kuwaomba tu wananchi wote wa Arusha wazidi kulinda miundombinu ya reli, watunze treni na watambue hizi reli ni mali yao. Treni ni mali yao, wana wajibu wa kuzilinda. Asiwepo mtu akwenda kuhujumu reli akafungua vyuma, mwisho wa siku akasababisha ajali ambayo inaweza ikaua maelfu ya watu ambao wapo ndani ya treni. Kwa wananchi wote kwa ujumla wetu, kwa umoja wetu, tuungane na serikali ya Dr. Magufuli kuhakikisha tunalinda na kutunza rasilimali reli, lakini tunaitunza treni.
Kwa mujibu wa sheria za uendeshaji, kuna taasisi inaitwa LATRA, zamani ilikuwa inaitwa SUMATRA, si mnaifahamu? Ile kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba usafiri wa zamani kwa usafiri wa maji, lakini usafiri wa ardhi wenyewe ndio regulator, ndio watu wanaopanga utaratibu. Kwa hiyo unapokuwa na wapo pale kwa nyuma, unamwona yule ndugu yangu yule pale, yule ni mtu wa LATRA. Kwa hiyo wanakuwepo na utaratibu. Unapotaka kuanzisha usafiri, kuna swala kwa mfano nauli. Uibuki tu unasema kuanzia leo nauli ni shilingi 3,000. Wale ndio wanaotaka kutangaza nauli kama ilivyo kwa EWURA, kwa upande wa mafuta sibe. Kwa hiyo na wenyewe wale ni wadhibiti wetu. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu ambao walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba tumeumaliza. Kwa moja wapo swala la nauli ambao mnajua wiki iliyopita, nafikiri pengine kuna baadhi mlikaribishwa pale, tukubalie nalo. Lakini vile vile kabla tujaanza, wanapita kwenye njia kuhakikisha kwamba njia ni salama kupitisha abiria kwa ajili ya usalama wa abiria. Kwa hiyo wenyewe lazima wajiridhishe. Sasa walipopita mara ya kwanza kulikuwa na vitu ambavyo walituelekeza kuvimaliza. Kwa hiyo tulifanyia kazi vitu vyote vile, lakini kuna sehemu zingine maingiliano kati ya barabara na treni lazima kuwepo na usalama. Kama kuna mbao zetu tunaweka wiso W. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa mujibu wa sheria kabla hatujaanza. Kwa hiyo tulishazimaliza, ndio maana unaona leo wameturuhusu kuanza.
Naitwa Mgeni Yusufu Ramadhani, ni mkazi wa manispaa ya Moshi. Kutoka 32,000 ya basi mpaka 16,000 ya treni ni punguzo kubwa sana la bei. Tunafurahia. Ni kwa hiki kilichotokea kwanza kwa 16,000 nauli ya kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam ni bei nzuri. Uboreshaji upo na utaendelea kama kawaida, lakini kwa hapa tulipofikia mimi naona tuko vizuri. Sisi wakazi wa Moshi na upande wa wafanyabiashara, mimi mwenyewe mjasiriamali, nafikiri ni kitu kizuri sana kwa sababu kwenye Costa, ukipanda Costa Moshi Arusha ni shilingi 3,000. Lakini pia wakazi wa Arusha ukipanda treni Arusha Moshi ni 1,500, bado unakuwa umesevu kiasi fulani kwa wewe mfanyabiashara.